Nguvu za Mungu katika maisha yako. Nguvu za Mungu katika maisha yako. Inaweza kuwa ni ujumbe rahisi kwako na ukawaza, mbona hajaongelea vitu fulani? Maana ongelea kwa habari ya nguvu za Mungu tu. Ni nguvu za Mungu ninazo au wala sizihitaji. Lakini naomba unifuatishe kwa makini sana, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Kwa kawaida kila mtu aliyoko hapa au anaishi duniani ana nguvu ndani yake.
Mm.
Na wewe ulishafanikiwa tayari, na wewe ni mshindi tayari, hata kabla hujashinda wewe ni mshindi tayari.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kwa nini maisha yetu yako kama jinsi yalivyo leo? Kuna kitu tumemiss au kuna kitu ambacho tumekosa. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 46 na ule mstari wa 10, utaona nabii Isaya anasema hivi: mimi ndiye nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo, na mambo ambayo hayakutendeka bado kana kwamba yamekwisha kuwepo.
Mm.
Kwamba kumbe desturi ya Mungu anatangaza mwisho kabla mwanzo haujaanza.
Mm.
Kwa maana nyingine unapoona Mahanaim Healing Church haikuwepo siku ilipoanza, ilikuwepo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ilikuwepo, na wewe kuwepo ndani ya Mahanaim Healing Church sio bahati mbaya.
Mm.
Wewe ni yule mmojawapo ambao Mungu alishamuweka au alishakusudia awepo katika mwanzo wake.
Ndio. Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza usifike kule katikati au usifike mwisho wake, lakini wewe kuwepo katika wakati huu na majira haya na wasaa huu ni mpango kamili wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi kitendo cha kuja hapa nacho pia kilikuwa kwenye agenda ya Mungu.
Mm.
Ni mpango kamili wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sipo hapa kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Niko hapa siku ya leo kwa sababu kuna mtu mmoja, kama si watatu, lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia ampigishe hatua moja kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa jina la Yesu.
Ndio. Mm. Yes. Ndio.
Hicho mimi ndicho ambacho naamini.
Ndio.
Kama basi akikosekana mtu wa hivyo, basi Mungu amenilenga mimi kunipigisha hatua nyingine kwenda mahali fulani.
Mm.
Jambo moja watu hawajui kwamba hata watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, walimu, wainjilisti, nao pia wanapohubiri nao wanajifunza.
Ndio.
Na kuna wakati Mungu anaweza asikusemeshe jambo mahala ambapo umepazoea, huwa ana kawaida kukutoa kukupeleka mahali ili akufundishe na ili akuelekeze nini cha kufanya.
Mm.
Na baada ya kutoka pale unarudi na nguvu nyingine tofauti ya ile ambayo ulikuwa nayo.
Ndio. Mm. Kabisa. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo hicho mimi ndicho ambacho nakiamini katika maisha yangu.
Hiyo ni kweli.
Kama hata kuwepo mtu ambaye Mungu amemkusudia leo, basi Mungu amenikusudia mimi. Haleluya.
Amen.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Vizuri sana. Kwa hiyo Mungu huwa anatangaza mwisho hata kabla mwanzo haujaanza.
Mm.
Na mambo ambayo hayajatendeka bado kana kwamba yamekwisha kutendeka tayari.
Ndio.
Ina maana tayari hata wewe kuwepo hapa ni jambo ambalo lishawahi kutendeka tayari, hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, hata kabla siku ya leo haijatokea, hata kabla tarehe ya leo haijawa, hata kabla mwezi huu tuliopo haujawepo.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndiyo tafasiri ya mambo ya rohoni.
Mm.
Mambo ya rohoni huwezi kuyajua kama wewe sio mtu wa rohoni.
Mm.
Watu wengi tunajaribu kuyajua mambo ya rohoni kwa kutumia akili ya kawaida, kwa kutumia uzoefu wa kawaida, kwa kutumia elimu za kawaida, kwa kutumia mazingira tuliyo nayo.
Akili ya mwilini. Mm.
Lakini akili hiyo ukiitumia hautafika Mungu anakotaka ufike.
Ni kweli kabisa.
Mungu ni roho na sisi ni roho.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ya kujiconnect na Mungu aliye roho na tukatembea katika mapenzi yake na tukatimiza kusudi lake.
Mm. Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndani yako wewe tayari una nguvu. Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Na hiyo nguvu iliyo ndani yako ipo kwa ajili ya kusaidia kutimiza majukumu yako hapa duniani, ama majukumu ya kifamilia, ama majukumu kule kazini ambako unafanyia kazi, au majukumu yako katika nyumba ya Bwana, au katika kumtumikia kwako Bwana.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari Mungu ameweka, ameinvest ndani yako nguvu. Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo langu nimesema nguvu za Mungu katika maisha yako.
Mm.
Hautapiga hatua yoyote kutokea pale ulipo kama huna nguvu. Kama huna nini?
Nguvu.
Nguvu. Ninapozungumza nguvu in general, kuna nguvu za aina mbili. Kuna nguvu za nuru na kuna nguvu za giza.
Mm. Ndio. Mm.
Nguvu za giza utazionaje? Utamuona mtu aliyekuwa anakaa katika nchi ya Wagerasi. Wangapi wanajua hiyo story? Marko sura ya 5.
Mm. Ndio.
Mtu anayekaa katika nchi ya Wagerasi amezungumzwa katika Injili 4 kwa namna tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Injili moja anazungumzwa kwamba alichukuliwa na nguvu akapelekwa mahali, na pale mahala ambapo sio watu wa kawaida wanaweza kukaa. Na naamini kama angekuwa na akili zake timamu na ufahamu wake wa kawaida asingeweza kukaa pale. Ndiyo maana leo hii tukikwambia leo hii nenda makaburini, huwezi kubali. Kwa nini? Kwa sababu sio mahala sahihi pa kuweza kukaa.
Mm.
Mahala pale tunaendaga tu kuzika na tunaondoka. Hatutamani hata kuwepo pale, hatutamani hata kukaa pale. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo la makaburini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Lakini huyu mtu anakaa kwenye hilo eneo la makaburini. Kitu gani kinachomfanya akae kwenye hilo eneo la makaburini? Alikuwa na nguvu ya pepo wachafu waliomfanya akae kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kumbe nguvu inaweza kumketisha mtu mahala fulani, inaweza kumketisha mahala pazuri au mahala pabaya. Kwa hiyo kumbe hakuna chochote katika maisha ya mwanadamu kitaenda bila nguvu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 18, mtamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Hiyo ni kweli.
Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Hebu sema nguvu za kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Aha, kumbe hata kupata utajiri nako kunahitaji nini?
Nguvu.
Nguvu, sio elimu.
Ni nguvu.
Ndio maana kuna watu wana elimu lakini hawana kazi, lakini hawana utajiri, hawana fedha mfukoni, ila wana elimu.
Hawana hela. Mm. Elimu wanayo.
Amesoma, tena inawezekana amesoma hata kuliko ulivyosoma, lakini cha ajabu kuna mtu hajasoma kabisa, yeye anajua tu mahesabu, anajua kuzidisha, kutoa, kujumlisha, mengine hayajui, wewe ndio unayajua, ila anazo fedha.
Mm. Eh. Mm. Na anazo. Mm.
Sasa nini kilichomfanya apate fedha?
Nguvu.
Mwambie mwenzako nguvu.
Ni nguvu.
Na pia nguvu hiyo hiyo inaweza kukufanya usipate nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana utaona hata ufalme wa Mungu wenyewe, cha ajabu sana hiki, unapatikana kwa nguvu.
Unapatikana kwa nguvu.
Mungu wangu, yaani mimi naishiwa pozi kabisa.
Amina.
Sasa hebu kuanza sasa, wale watu ambao wapo tu, ameokoka na wokovu wake ule wa kutengeneza,
Eh,
Eh.
wanyolonyolo ule
yupo yupo tu na hana nguvu, huyu ataenda wapi?
Eh.
Itakuwaje huyu mtu? Kama hata tu ufalme wa Mungu wenyewe kwanza unapotaka kuingia lazima ujiingize, lakini kwa nguvu.
kwa nguvu.
Nguvu. Yaani ni nguvu kimsingi. Mm.
Mwambie mwenzako ni nguvu kimsingi.
Ni nguvu kimsingi, sio maombi.
Mwambie nahitaji nguvu za Mungu.
Ni nguvu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sio mifungo, ni
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo?
nguvu. Ndiyo.
Amina.
Kuna kitu ukikipata, nataka nikwambie maisha yako yanabadilika totally.
Sio unaenda unapepeta unatiatia huruma kwenye ufalme ni nguvu.
Jumla jumla kabisa yani.
Yaani mimi nimekuelewa mara mbili.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu angalia kwenye kile kitabu cha
Nguvu.
Mathayo. Mathayo ile sura ya 11.
Issue ni nguvu.
Ndugu yangu, issue ni nguvu,
Mm.
Kweli kabisa,
sio hela. Usimwombe Mungu akupe hela.
sio kutiatia huruma.
Muombe Mungu akupe nguvu. Ukiwa na nguvu, fedha zinakuja zenyewe.
Kabisa.
Kwa sababu hivi unajua hata kuna upako wa fedha, eh?
Mm. Ndiyo.
Yaani fedha huwa haiendi tu kwa mtu. Yaani haiji tu, ndio maana haziji kwako.
Mm. Ndio.
Lakini si kazi unafanya tena kwa bidii sana, unafanya kazi kwa kuhenya kabisa, lakini haziji.
Anafanya. Anahenyeka.
Ingekuwa zinakuja kwa kufanya kazi, zingekuja ndugu yangu.
Ndio.
Lakini kwa nini haziji? Lakini kuna jamaa mmoja mzembe mzembe tu, yaani yupo yupo tu, lakini
Mzembe mzembe tu
Yupo yupo tu.
zipo mfukoni.
yani amepoza poza tu afu zimejaa mfukoni.
Yaani yupo yupo tu, lakini mwenzako yaani unasema isese, mbona hivi mimi nimeumbwa nije niteseke au imekuwaje?
Yaani zipo yani za kutosha. Mm.
Issue ni nguvu.
Nguvu, nguvu, nguvu.
Mwambie mwenzako nguvu. Leo Mungu akupe nguvu.
Amen. Issue ni nguvu.
Sasa shida ni kwamba hatujajua hiyo nguvu ni nini, lakini natamani leo ingalau ijue hiyo nguvu ni nini,
Hapo unajitia maombi maombi.
Kabisa.
hata ingalau kwenye level ya kawaida, ingalau uelewa, afu mengine Mungu atakusaidia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia Mathayo ile sura ya 11.
Mwaga mwaga vitu.
Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 12. Anasema hivi, Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 12. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji. Kuna mtu ana Biblia hapo?
Ndio.
Naomba ufungue hapo.
Amina.
Kuna kitu hapo. Swala la nguvu Bwana ni la muhimu sana.
Yaani la muhimu kweli.
Sio jambo ambalo watakiwa kuliangalia tu hivi afu kaliacha.
Yaani hata kuzaa mtoto unatakiwa kuwa na nguvu.
Hawana nguvu za kuzaa. Una mipango ya biashara lakini huna nguvu za kuanza hiyo biashara. Una project yako kubwa tu nzuri tu, lakini huna nguvu za kuanza hiyo project.
Ila issue ni nguvu. Mm. Mm.
Unaona issue ya nguvu sasa jinsi ambavyo inaweza ikanani kila mahali. Tusome kwa pamoja, 2 3. Tangu siku za Yohana Mbatizaji.
Siku za Yohana Mbatizaji,
Turudie tena, 2 3.
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata
Tangu siku za Yohana Mbatizaji.
Hata sasa.
sasa,
Hebu sema sasa.
Sasa.
sasa,
Lini?
Sasa.
sasa.
Sio kesho wala siku zilizopita. Oh, ilikuwa tu ni wale waliopita, sisi wala ni mteremko.
Yaani sasa. Mm-mm.
Tunajua Yesu alishakufa msalabani tayari, unajua alishamaliza yote,
Si amemaliza yote.
Mm.
unajua ameshashinda kila kitu pale msalabani, anasema yote amekwisha. Kwa hiyo sisi tunaenda mteremko tu, na ndio utaona kuna nyimbo za ajabu ajabu. Kwa mfano, kuna pambio moja mtu ameimba kwa Yesu tambalale. Yaani yule mtu bwana, mimi namtafuta, kama nikimpata nitamuuliza, hivi ulikuwa na maana gani unavyoimba kwa Yesu tambalale, kwa Yesu hakuna milima?
Sio kweli, sio kweli yani. We, iko ya kutosha.
Ndugu zangu, hivi ni kweli?
Ipo ya kutosha yani.
Hivi ni kweli kwenu? Mimi sijajua, labda kwenu nyinyi kuna tambalale kweli, lakini kwangu mimi bwana naona kuna milima, kuna mabonde, kuna mahala unavuka
Ipo kama yote.
Kama hakuna milima kwa Yesu, huyo atakuwa Yesu wa Wangoni
jangwa, yani kuna mahala mpaka yani una sweat, unakamua t-shirt alafu unaivaa tena, alafu biashara inaendelea, yani hakuna kupumzika.
au wa
Sasa kwa Yesu kweli inakuwa tambalale kweli?
Hakuna hiyo kitu.
Hicho kitu hakipo. Kuna vitu lazima tuvikatae
Yule
Amina.
kwamba hiki hapana,
jamaa alikuwa hayuko sawa yule.
hiki sio chetu, labda cha watu wengine, lakini sisi tunamcha Jehova na tulitumaini damu ya Yesu Kristo, sio tambalale kihivyo.
Ndio. Ndio.
Sio tambalale.
Sasa Mathayo anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, yani hivi ninavyoongelea, hata mimi kusimama hapa kuna nguvu imetumika.
Hata sasa. Kuna nguvu imetumika kufika hapo kabisa.
Amina.
Sijaja tu yani, hata wewe kuja hapo kuna nguvu imetumika.
Mm. Mm.
Hakuna mtu aliyetoka tu asubuhi. Kuna vitu vingi umepangua hapo kati, mara kuna simu ilipigwa, mara kuna mgeni alikuja, mara si kuna mtu amesema sijui anaumwa
Ndio.
Mara mwaliko.
mahala fulani, mara umeangalia si nauli huoni, mara umeangalia sijui mke sijui mume amekuaje, unajaribu kujiuliza hivi utatoboa kweli, lakini utatoboa, maana iko nguvu imekusaidia kufika
Ndio.
Mandorobosa kapa ya manderebe.
hapa.
Ndio.
Sio bure.
Ndio.
Mwambie mwenzako sio bure.
Sio bure.
Sio bure.
Mwambie mwenzako jifunze kuyaona mambo kwenye macho ya tofauti.
Mm. Umeamka asubuhi mpenzi amenuna, yani mpenzi amenuna tu yani.
Yaani ndugu yangu, kufika hapo sio jambo jepesi.
Ungejua mizimu ilivyonuna, imeamka asubuhi yote na simu unaenda wapi wewe?
Kilichomnunisha kieleweke. Mara mwaliko nina nani yangu uje.
Mara usikie tumbo la chini linauma kidogo, mara usikie kichefuchefu, mara usikie mwili hauwezi kabisa. Yaani unaona jamani, hivi kweli yani, ngoja, kwani leo nisipoenda kanisani itakuwaje? Si nitaenda tu Juma katikati ya wiki, Jumapili nyingine si nitaenda, si kanisa lipo tu. Hayo yote hayo ukayapangua, na mwisho wa siku umekuja hapa, maana yake umeshinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Yes!
Lazima ujipongeze wewe mwenyewe binafsi.
Pale unamwambia mwenzako anakuja katikati ya viona.
Sio jambo jepesi, sio jambo rahisi.
Kabisa.
Kuna nguvu imetumika mpaka umefika hapo ulipofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana sasa Mathayo anasema kwamba hata sasa hivi tunavyoongelea hapa, sasa hivi anasema ufalme wa mbinguni ufalme wa mbinguni.
Sasa hivi yani Unapatikana kwa nguvu.
Hebu sema ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Sasa ukiondoa hilo neno ufalme wa mbinguni, unaweza kuweka kitu kingine chochote.
Ufalme wa ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ufalme wa biashara.
Kuna ufalme wa ndoa, kuna ufalme wa biashara, kuna ufalme.
Ndio.
Kila unachokiona ni ufalme.
Ndio.
Ndio maana kuna ufalme wa giza, kuna ufalme wa nuru, kuna ufalme wa Masamia, kuna ufalme sijui wa Baniani.
Ndio.
Kila mtu ana ufalme wake hapa.
Ndio.
Alafu kitu ambacho ukifahamu, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 10, anasema hivi, Yesu alichinjwa akamnunulia, hebu sema akamnunulia
Ndio. Akamnunulia Mungu watu kwa damu
Akamnunulia
Mungu watu
yake.
watu wa kila kabila,
wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa.
Kila lugha, kila taifa,
Alafu hakuwaacha hivyo, akawafanya kuwa nini?
Wafalme.
Kuwa nini?
Wafalme na makuhani.
Kuwa nini?
Wafalme na makuhani.
wafalme wa makuhani.
Sasa si ni mfalme?
Ndio.
Muulize, unao ufalme?
Unao ufalme?
Hauna.
Anambwela mbwela tu.
Sasa huwezi kupata ufalme kama huna nguvu. Tuko sawa sawa mpaka hapo?
Kabisa.
Unajua unawaza tu, na mimi nikisema hivi mimi ni mfalme, watanikamata wale ambao ni wafalme. Sikiliza, kila mtu ni mfalme kwenye eneo lake.
Ndio.
Tuko sawa sawa mpaka hapo?
Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa mfalme lazima awe na nguvu za kutawala. Huwezi kupata ufalme kama huna nguvu. Ndio maana Daudi ili awe mfalme alipata nguvu kwanza za kupata nini?
Ufalme.
Ufalme.
Ndio.
Tuko sawa sawa?
Tuko sawa kabisa.
Kwa hiyo anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka yaani siku za Yohana kale zile, Yohana mpaka sasa, yaani mpaka sasa tunapoongelea ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanafanyaje?
Miaka zaidi ya 2000. Kwa nguvu. Ndio wanaoteka. Wanaoteka.
Ndio wanafanyaje?
Ndio wanaoteka.
Ndio wanauteka.
Ndio wanaoteka.
Ina maana kumbe huko ufalme, lakini kuna mwingine anautawala huo ufalme.
Yaani sio wanaolialia na kujiachia mwenyewe. Mungu nihurumie.
Inaonekana kuna ufalme wa biashara, lakini kuna mtu anaitumia hiyo biashara, lakini ilikuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Na ili uweze kuupata kurudisha ufalme huo, lazima uwe na nguvu. Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Sasa Yesu alipokuja duniani alikuja kuanzisha ufalme hapa duniani, na ufalme aliokuwa anauanzisha hapa ndio huo huo ambao uliko huko mbinguni.
Ndio.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka, ile sura ya 11, fungua kitabu cha Luka ile sura ya 11. Ninaanza kuja taratibu ili unielewe. Najaribu kujenga msingi tu kwanza. Ninapozungumza kwamba unahitaji nguvu za Mungu, namaanisha nini? Kwa sababu otherwise utabaki tu kwenye wokovu, lakini maisha yako yamepigika sana.
Umechoka mbaya.
Hakuna jambo lolote ambalo kwenye maisha yako unaweza kusema namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu ya hili. Hebu angalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3.
Unakuwa unaungaunga.
Yesu alipokuwa mahala fulani akiomba, alipomaliza, mmoja kati ya wanafunzi wake aliwaambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mstari wa pili, Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Hebu sema ufalme wako uje.
Ufalme wako uje.
Hebu sema ufalme wako uje.
Ufalme wako uje.
Na ufalme huo uje wapi?
Duniani.
Hapa duniani.
Duniani.
Halafu namna ambavyo wanatenda mbinguni katika huo ufalme vitendeke pia hapa hapa wapi? Duniani.
Duniani.
Haya ni maombi Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Yesu alikuja kuanzisha ufalme hapa duniani. Alikuja kuushirika ufalme hapa duniani. Na utaona Yesu kabla huo ufalme haujauanza hapa, alikaa kimya kwa muda wa miaka 30. Hakuwa anafanya chochote.
Yuko kimya tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaona akiwa na miaka 12 alienda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, kila mwaka walikuwa wanakwenda kusali. Kwa hiyo aliondoka na mama yake na baba yake wakaenda kusali Yerusalemu.
Ndio.
Utaona maandiko yanasema akiwa Yerusalemu akaponyoka akaenda kwa wazee, wanasheria, watu ambao alienda kwa wanasheria, watu ambao walikuwa wanajua taratibu za kidini na wanajua maandiko kadha wa kadha. Maandiko yanasema akawa anawauliza maswali, watu wakastaajabia kuona mtoto mdogo huyu wa miaka 12 amepata wapi ufahamu huu wa kuweza kuyajua haya yote na kutuuliza sisi?
12.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni kuonyesha kwamba Yesu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pamoja na uwezo huo wote, utaona anapotaka kuanza kusudi lake, jukumu lake, ili aoperate, kuna kitu anahitaji apate, ila maarifa anayo, anajua kila kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa pamoja na kwamba anajua kila kitu, anahitaji nguvu. Na unajiuliza, huyu Yesu si ni Mungu?
Mungu kabisa.
Nguvu za nini?
Mungu.
Angalia kwanza siku anabatizwa, anamwambia hivi Yohana, nibatize. Atafuta nini huyu? Mpaka Yohana akamshangaa, anamuuliza, wewe mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyako, nibatize mimi ndio nibatize?
Ndio.
Asema sikiliza dogo, nibatize. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuelewa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba sikiliza, nibatize, acha mambo ya maneno hapa. Unajua kuna yale maneno yale ya watumishi. Na unajua. Ambia acha mbambamba, nibatize.
Nibatize. Timiza haki yote.
Lakini anachotaka kupata ni nini huyu? Kuna haki fulani fulani anazihitaji azipate ili kwamba zimqualify kutimiza lile ambalo anataka kutimiza hapa duniani.
Anataka nguvu. Anataka nguvu Yes.
Amen, amen.
Ndio.
Sasa sisi mbona tupo tu, naweza mambo yote
Katika yeye ndiye.
Katika yeye atiaye. Nguvu zenyewe huna.
Sikiliza, kuna vitu utapenya mpaka upewe ruhusa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini hatuwezi kufanikiwa? Kwa sababu tunaenda tu sisi wenyewe bila kujua kwamba hauwezi kwenda tu. Kuna vitu lazima vifanyike. Yesu anamwambia, sikiliza, imetupaswa kutimiza haki yote, nibatize. Ndipo Yohana akakubali akambatiza. Biblia inasema alipobatizwa mbingu zikafanyaje?
Zikafunguka.
Zikafunguka. Na maandiko yanasema akatokea hua, akatoa, au Roho Mtakatifu akatoa kwenye bega
Bega.
Kwenye bega.
lake.
Ndio nguvu yenyewe hiyo.
Tunaanza kujifunza kuna vitu havitatokea mpaka ufanye vitu.
Mpaka ufanye vitu.
Sasa wewe jifanye mjanja eti vitatokea tu.
Kabisa.
Havitokei mpaka ufanye kitu.
Mpaka ufanye kitu. Kitu.
Kumbe kuna kodi za ulimwengu wa rohoni. Ndugu yangu, ndio maana unaona watu wanahasho Kwenda, anaweza kusafiri akaenda Ngende, akaenda Bagamoyo.
Mm.
Mm.
Unajiuliza, huyu baba anaenda mpaka Bagamoyo,
Atafuta nguvu, atafuta nguvu. Mm.
Eh.
Mm.
kama ni gari analo, nyumba anayo, kazi anayo, anaenda kutafuta nini Bagamoyo?
Mm. Kazi anayo, mke anaye. Mm.
Wewe unamshangaa.
Eh.
Kuna kodi, kuna mahala hataingia mpaka afanye vitu fulani fulani.
Mm. Mm.
Sasa sisi hapo tumeshaokoka, tunamjua Kristo, tunajua mambo yote yanawezekana kwake amini. Sawa, yanawezekana kwake anayeamini, lakini unaamini nini?
Mambo sawa sawa. Mm. Mm. Unaamini nini? Mm. Na unajua nini?
Kwa sababu lazima uwe una kitu ambacho unaamini.
Ndio.
Wakati mwingine hiyo imani huna.
Mm.
Wakati mwingine tunajitia moyo tu kwamba nayaweza mambo yote na yote yanawezekana, lakini hakuna kitu ambacho unaamini. Ukiambiwa leo yako ukaambiwa hivi, uko tayari kuangamia au hauko tayari kuangamia? Kama hauko tayari, basi fanya moja, mbili, tatu. Na ni kitu ambacho ni kiovu ambacho kinakutoa ndani ya mapenzi ya Mungu. Unasema hapo kwa kweli, kwani kuna mtu ananiona hapa?
Mm. Tusameheane tu.
Ngoja tuta.
Mm.
Si Mungu ni msamehe. Mungu si unasamehe, Mungu anasamehe 7 mara 70.
Eh.
Nitaomba tu msamaha.
Si wa rehema lakini
Mm.
Kwa Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, tarehemu tu.
Mm. Ana rehema elfu elfu.
Sina namna, siwezi kupita hapa.
Mm. Mm.
Lakini hapo hapo unasema unamwamini Mungu, unasema yote yanawezekana. Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego.
Mm.
Unaposema kama kweli unamwamini Mungu, ige imani yao, iga mfano wao.
Mm.
Jaribu kuwaza, hawa wameitwa mbele ya Nebukadneza, mfalme wa nchi, na huyu mfalme ametengeneza sanamu yake, lazima watu waiabudu hiyo sanamu. Na hawa jamaa walikuwa ni wakuu wa
Lazima.
sheria ya nchi.
mikoa, wakuu wa wilaya, wamechaguliwa, wamepewa nafasi zile nzuri kabisa.
Mm. Ndio.
Unajiuliza, hawa watu tuache, tukifukuzwa kazi itakuwaje?
Mm. Ukuu wa wilaya, unaacha ukuu wa wilaya.
Tunaanza ukuu wa wilaya hapa, afu tena maisha yetu tunakuwa shida na tabu na nini na nini.
DC.
Wakajaribu kupiga mahesabu, wakawaza, wakasema hapana, tunamwamini Jehova, hatuwezi kupiga goti kwa mnyama wala kupiga goti kwa mwanadamu.
Mm. Ndio.
Mungu aliyetusaidia.
Sipigi goti kwa mnyama kwa jina la Yesu.
Kwa sababu lazima uamini hatua yoyote uliyoipiga, lazima ujue ni Mungu ndiye aliyekufikisha pale. Hata kama hujawahi kuombewa, hata kama hujawahi kutoa sadaka, lakini mradi umefika pale, lazima uamini ndio Mungu amekuleta pale.
Yes.
Kama Mungu amekuleta pale,
Hey!
Yes.
lazima ujue yupo atakayetaka kutoa pale.
Ndio.
Ndio.
Hallelujah, hallelujah.
Ndio.
Na atakuja kwa maneno mazuri sana na vitu vizuri sana ili kutoa kwenye hekima.
Mm.
Mm.
Lakini wakina Shadraka wakasema potelea mbali, ingawa mmetutisha kwa habari ya moto, kufa tuko tayari kufa.
Eh. Mm.
Kama Mungu tunayemtumikia hawezi kutuokoa, basi acha tuangamie sisi wenyewe tu.
Ye kabandorobosa. Rebosa tararabakapa.
Kuna mtu anaweza hivyo kweli? Hiyo ndio imani. Sasa unaposema yote yanawezekana kaaminie, ni kweli.
Mm.
Lazima uwe na kitu unachokiamini na unamaanisha.
Mm.
Ndio maana vitu havitokei tu hivi hivi, vinatokea kwa sababu kuna reason, kuna sababu.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwona Yesu alipomaliza tu kubatizwa, mbingu zinafunguka.
Mm. Mm.
Ina maana mbingu zilikuwa zinasubiri utii wa Yesu.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kama angezingua tu ya nguvu isingekuja.
Sikiliza, Yesu ni muumbaji, aliumba kila kitu. Kuwepo katika mwili hakumaanishi kwamba ndio alianza siku alipotungishwa mimba kwenye tumbo la Mariamu.
Ah ah.
Anajua kabisa kwamba mimi ni muumbaji, mimi ni Mungu, nina kila kitu, lakini anajishusha.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mimi na wewe leo hii kwa level tulizonazo,
Mm. Mm.
Mm.
elimu tulizonazo,
Ndio.
Acha.
tukaenda mahala fulani kijijini hivi, halafu
Mm.
Ehe, hapo hapo.
tukataka tufanywe vitu ambavyo
Mm.
Mm.
haviendani na hadhi yetu, tutafanya?
We, ni mchakato huo.
Unanijua mimi?
Ni mchakato huo.
Cha kwanza hicho.
Kwanza hata kwa chakula hiki ndio chakula gani?
Eh.
Eh.
Hizi kwetu hatulagi hizi bwana hizi.
Eh.
Hizi.
Eh.
Mbona umeniandalia hoteli mbaya sana.
Eh. Eh, matole haya.
Yaani hapa
Mm. Nyanya chungu.
umekuandalia kwa sababu ndio wako vile.
Mm.
Sasa utii na unyenyekevu unaweza kusababisha wewe ukafunguliwa mlango mkubwa zaidi.
Kabisa.
Amina.
Mm.
Mimi huwa najifunza kwenye maisha ya kawaida ya kila siku.
Ndio.
Maisha huwa ni field. Wangapi ambao waisha kupita field? Field maana yake ni wale yani Wewe umesoma alafu unaenda kufanya mafunzo ya vitendo yanaitwa field.
Mafunzo. Mafunzo ya vitendo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha tunayoishi, kuna wakati fulani Mungu anaweza kukutanisha na watu au kukuweka kwenye hali ambayo si ya kwako.
Mm.
Hiyo ni field ya kiroho kwa Mungu.
Kabisa. Mm. Ndio.
Na huyu mtu ambaye anaweza kuwa amesoma chuo kizuri tu na kwao anakotoka ni kuzuri na kuna kila kitu, lakini anaenda field mkoa mmoja fulani hivi, maji yenyewe sio ya kuchemsha, maji mekundu, yani kama maziwa hivi.
Mm. Mm. Maji yenyewe kwanza kama maziwa, yako kama maziwa hivi.
Unajiuliza, mimi huku siwezi kuishi jamani, itakuwaje jamani? Mimi naamua kuacha. Umekosa kazi. Maana yake faili lako otherwise labda ufanye vitu fulani, lakini faili lako maana yake utakuwa umejitia giza.
Maji yaani na vyura ndani alafu ndio unakunywa hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe maisha tunayoishi hapa duniani, kuna wakati Mungu anaruhusu vitu fulani vipite, kumbe anakupeleka field.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia mwanzoni kwamba kuna wakati ambao Mungu ana uwezo wa kufanyia jambo ambalo wewe usijue ni yeye aliyefanya.
Kabisa. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu unaona hili halina hadhi kabisa. Mungu hawezi kufanya hivi.
Mm.
Sikiliza, Mungu anaweza kufanya mambo yote.
Ndio.
Hebu sema mambo yote.
Mambo yote.
Hata yale ambayo kwenye akili yako hajawahi kuingia, anaweza kufanya mambo yote. Ndio maana anasema kuna mambo ambayo macho hayakuona wala masikio hayakuyasikia wala hayajawahi kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu.
Mm. Amina. Mm.
Mungu amewaandalia wale wampendao.
Ndio.
Akili zetu tunaona ni yale mambo mazuri tu, makubwa makubwa ya hili ndio lenyewe hili.
Makubwa makubwa yale. Mm.
Na korona iende wapi?
Mm.
Inaweza kuwa jambo baya kabisa, halijawahi kufikirika kwenye masikio yako, kwenye moyo wako, hujawahi kuwaza, hujawahi kufikiri.
Mm.
Hamadi, hili hapa.
Uso kwa uso.
Mungu anakucheki, utafanya nini?
Mm. Unachukua hatua gani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu haviwezi kutokea mpaka ufanye vitu. Ndio maana umeona sasa Yesu kila kitendo cha kubatizwa mbingu zikafunguka.
Mm. Mm.
Maandiko yasema Roho Mtakatifu kwa mfano wa hua akatua na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haishii hapo. Yesu huyu anaenda baadaye anaamua kufunga na kuomba siku 40.
Mm.
Na anapofunga siku 40, maandiko yanasema akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, na shetani akamjaribu.
Mm.
Bado kujaribiwa nako kupo. Alipomaliza hayo yote sasa, ninaomba uangalie kwenye kile kitabu cha Luka. Kumbuka somo langu, nguvu za Mungu katika maisha yetu.
Ndio.
Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 18. Luka sura ya 4 ule mstari wa 18. Anasema hivi, nianze ule mstari wa 16. Nianze ule mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yake.
Hebu sema desturi yake.
Desturi yake.
Neno desturi maana yake kawaida yake.
Kawaida yake.
Yaani kwenda hekaluni
Ni kawaida yake.
ni jambo ambalo sio la kupanga.
Mm.
Yaani ni kawaida.
Yaani nafikiri wiki nitapanga nitaenda kanisani. Yaani yeye ni kawaida yake. Maana yake ni jambo la kila siku, ni jambo la muda wote, ni jambo la saa zote.
Kawaida yake. Mm. Endelevu.
Lakini Mungu,
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na wewe sio Mungu. Halafu tukiangalia familia tulizozaliwa, I see.
Zimepinda kama dawa ya mbu. Mosokoto.
Hatari tu. Halafu wajanja. Yaani wewe tu ndio umeokoka, lakini ukitoka hapo kwenda kule nyuma kule kuna yani wavuta bangi wako mule, wachawi walozi wako mule.
Wamepinda kama mosokoto.
Yaani unajiuliza sasa hapo utatoboa kweli? Afu mjanja.
Mm.
Wewe ameokoka ndiye wewe sasa. Utatoboa kweli?
Atoboi.
Halafu huyo huyo mtu sasa anaweka mchezo ndani ya wokovu. Hawezi kumtafuta Mungu kabisa kutoka ndani ya moyo wake.
Anafanya drama.
Halafu eti anategemea kuona kwamba atatoboa. Unatoboa wapi? Wale wazee unawapitaje wale?
Analeta drama.
Unawapitaje wale bila Mungu?
Drama kwenye wokovu.
Haiwezekani. Lakini tunamwona Yesu ilikuwa ni desturi yake, ilikuwa ni kawaida yake, ilikuwa yani yeye jambo ambalo lipo kwenye damu. Kwenda saa ya kusali.
Hakosi ibada kama unavyokosa wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, kama desturi yake, naye akasimama ili asome, akapewa kitabu cha nabii Isaya, akafungua kitabu, akapata mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Hebu sema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana
kwa maana Bwana amenipaka mafuta.
Bwana amenipaka mafuta.
Sema tena, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yake na ametiwa mafuta. Lakini ametiwa mafuta ya nini? Ili aweze kuhubiri habari njema.
Njema.
Nilipopataga ufunuo nikajiuliza maswali sana kwamba kumbe kitendo cha kuhubiri Injili sio rahisi mpaka umepata nguvu, mpaka umepakwa mafuta, maana yake mpaka Roho Mtakatifu ahusike.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu nataka nijiulize, mbona utajiri wenyewe mpaka uwe na nguvu? Ina maana kumbe kila unachokiona hapa duniani leo ni nguvu.
Ni nguvu.
Bila nguvu hujapata.
Ndio maana watu wanaanza kazi ya Mungu wanaishia njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa wale ambao wanataka kufanya jambo lolote lile, tafuta nguvu kwanza. Hata kama umesoma, hata kama una mtaji wa biashara, usiende kufanya biashara kwanza, tafuta nguvu kwanza.
Hata kuitunza ndoa ni nguvu.
Tumezoea nguvu ninazihitaji tu kwenye kutoa pepo.
Kufyatua mapepo.
Na kupiga wachawi.
Sio tu kutoa tu pepo, kufyeka wachawi, kufyeka waganga. Sawa, una nguvu za kufyeka waganga, lakini umeshindwa kuigeuza hiyo nguvu ya kufyeka waganga kuifanya biashara yako inuke.
Ukapata hela. Ukapata hela.
Anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Kumbe tendo la kuhubiri linahitaji kutiwa mafuta. Neno kutiwa mafuta ni neno ambalo lilikuwa linatumika kwenye Agano la Kale. Na hicho kitendo kutiwa mafuta maana yake kujazwa nguvu. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 24 mstari wa 49, Luka sura ya 24 mstari wa 49, angalia Yesu anachosema hapa, akiwaambia wanafunzi wake baada ya kuwa hawa wanafunzi wamefundishwa miaka 3.5 na Yesu anapoondoka, na kabla hajaondoka, angalia ujumbe anaowaachia. Luka ile sura ya 24 mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yangu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
Ndio.
Hata mvikwe uweza utokao juu.
Utokao juu.
Hawa walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hawa walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kufanya kile ambacho Yesu angefanya. Na walipokuwa wamefuzu, wameshafuzu tayari, wamesha graduate tayari, akawaambia sikilizeni chonde chonde, msije mkaenda kabla hamna nguvu.
Msikurupuke.
Akawaambia utaratibu ni huu, kaeni humu mjini, kaeni humu mjini mpaka mvikwe uweza.
Mm. Tulia mjini kwanza.
Hicho kitendo kuvikwa uweza ndiyo kitendo cha kupakwa mafuta.
Kabisa. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana mtu yote aliyepakwa mafuta na akajua lengo la mafuta aliyopakwa na nafasi ya mafuta aliyo nayo, nataka nikwambie huwezi kushindwa popote.
Yes, ndio. Ndio.
Sikiliza, sikiliza, uwezo wa Mungu huwa haufanyi kazi kama hujui.
Mm. Tulia, tulia town.
Wewe hapo ulipo una uwezo wa Mungu, lakini hautatenda kazi huo uwezo wa Mungu ulionao mpaka wewe ufanye kitu.
Mm. Kabisa. Nimekuelewa mara mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunachofanya sisi watumishi wa Bwana ni kujaribu kuwapa maarifa ili mjue mlicho nacho, mkitumie kwa ajili ya kuleta impact katika maisha yenu.
Yes. Ndio.
Usidanganywe popote eti kwamba kuna mahala wachungaji wanagawaga fedha. Njoo upokee fedha,
Mm.
Ndio kote
njoo upokee gari,
Uko.
makontena kutoka mbinguni.
njoo upokee makontena. Yanatoka wapi makontena?
Mm.
Mbinguni kuna makontena?
Hakunaga.
Siku hizi Roho Mtakatifu anasafisha makontena.
Mbinguni wanatengeneza fedha, wana kiwanda cha fedha, wanachapisha fedha.
Subutu. Subutu.
Yaani mbinguni wako busy kuchapisha shillings.
Eh.
Yaani wako busy mbinguni wanachapisha, wako kabisa, mbingu imekuwa iko busy kabisa,
Kwa ajili ya mtu mmoja.
Eh.
inachapisha shillings.
Wana print.
Sio dola. Basi ingawa basi dola, ingawa basi pound, ingawa basi yeni.
Wana print. Eti wana print dola.
Shillings wako busy wanachapisha maboksi kwa maboksi, haya yaende kwa fulani, hiyo sahau.
Eh. Mm. Kabisa.
Huko ni kukosa ufahamu wa kiroho, ni kukosa maarifa. Na ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Ndio wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio maana kwenye jambo lile lile zuri ambalo unalifuata, lile lile unaangamia, na unajiuliza nimeangamiaje?
Mm.
Maarifa.
Maarifa tu. Maarifa ya mtu ndio nguvu zake.
Angalia kwenye Biblia, angalia kwenye Biblia, malaika wa Bwana anamtokea Gideoni.
Ndio.
Mm.
Ukisoma Waamuzi ile sura ya 6, anamtokea anamwambia, shujaa, Bwana yu pamoja nao.
Ndio. Gideoni akashtuka.
Gideoni anasema, unasemaje?
Mm.
Naamini kabisa kama alikuwa, kwa sababu alimkuta na kazi zake.
Mm. Eh.
Na yuko busy.
Ametoka jasho, amesweti kweli yani.
Anaficha ngano.
Huko anaangalia angalia maadui wasije wakaja na anapepeta ngano azifiche.
Anaangalia angalia nani ananiona hapa.
Mm.
Ghafla anasikia mtu ametokea
Sauti.
Mm.
anamgusa.
Mm.
Gideoni shujaa.
Mm.
Naamini kabisa geuka yake aligeuka hivi.
Eh.
Akasema hizi zihaka.
Eh.
Unajua hakuna kitu kibaya, unalia uko msibani, alafu kuna mtu anakuja anakuambia kitu, akili yako inawaza hii ni dhihaka.
Eh. Eh. Eh, kabisa.
Malaika wa Bwana anamwambia, ewe Gideoni shujaa, wewe ni shujaa.
Mm.
Gideoni akaamka akasema, Bwana ingekuwa yuko pamoja nami na sisi, haya yote
Na sisi mabaya haya yangetupata,
Yasingetupata.
yangetupata, haya ya magonjwa yangetupata, haya ya mateso ya kuugua
yangetupata haya maangamizi.
Yangetupata wapi?
yangetupata. Kuna mambo yanakupata, haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe.
Ndio alababaseketerebo
Ni kwa sababu umeshindwa kufanya unachotaka kufanya.
sata.
Sikiliza, Yesu alikuwa na wanafunzi ndani ya mtumbwi na mtumbwi ukapata shida, na Yesu yupo, unazama, Yesu yupo.
Mhm. Mm. Ukazama kwenye maji.
Kuna kitu lazima Petro asimame aseme, kuna kitu lazima Mathayo aseme.
Ndio.
Asiposema Yesu anaendelea kulala, na akifa unakufa wewe, yeye hafi.
Eh. Hiyo ndio mbaya zaidi. Hiyo ndio mbaya zaidi hiyo.
Yeye hafi.
Hiyo nimeielewa sana.
Maandiko yanasema ndipo wakaanza kujaribu, wanatoa maji, wanamwaga nje akina Petro, wanatoa maji, lakini ngoma iko pale pale. Baadaye anasema sikiliza, wakaenda tena kwa hasira.
Eh. Eh.
Ile ilikuwa ni hasira.
Eh. Hasira ile.
Mwalimu, yaani huoni kwamba ni ajabu sisi tunaangamia?
Kisilani.
Yaani umejilaza tu hapa, uko
Eh.
Umelalalala tu.
tu hapa. Unajua Petro wazi mbili mbele.
Eh, Petro mzee.
Na maana vile mkemee Yesu akamwambia,
Eh.
Usiseme hivyo.
anamkemea Yesu, sema hivyo.
Eh.
Yesu akasema rudi mlango wa shetani. Bwana unamjua?
Eh.
Yaani sio mgeni. Yesu na Petro sio mgeni.
Eh, sio mgeni, anamjua kielele. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro amefura, amejaa, ana jaziba, anajaribu kuwaza, huyu si Mwokozi huyu, huyu si mfua Lazaro huyu, huyu si anatoa pepo huyu, huyu si atembea juu ya maji huyu.
Eh. Eh.
Ndio.
Yaani haoni ajabu, sisi tunaangamia hapa, huoni ajabu.
Mbona yanatokea na yupo?
Asema amka Bwana. Yesu alipowaza, enyi wenye imani haba.
Eh, imani.
Rahisi tu.
Rahisi tu. Mm.
Hivi unawazaje? Umepaniki, jasho limekutoka, tempa imepanda, alafu anaona enyi wenye imani haba.
Mm. Mm. Jasho mpaka kwenye meno yani. Mm.
Unamwangalia umalizi.
Nina imani haba.
Imani haba wakati watu wanatoa maji hapa. Wewe imani haba.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kumbe kuna mambo yanaweza kumpata mwamini, yanaweza kumpata Mkristo na ana Mungu kabisa.
Mm. Mm.
Mungu yupo, sio kwamba hayupo, ukala njaa na Mungu yupo kabisa.
Eh, uko naye yani.
Mungu hakusema wala utalala njaa. Ukilala njaa umependa mwenyewe. Maana yake nini?
Kweli kabisa.
Mungu yupo, lazima uwe ujue namna ya kufanya ili atimize na atende lile anataka atende.
Eh, ndio. Mm.
Ndio maana muona Gideon amwambie Bwana, sikiliza, kama Mungu angekuwa pamoja na sisi, mabaya haya yangetupata.
Mabaya hata pata.
Yako wapi matendo makuu ya Bwana? Baba zetu wametusimulia namna ambavyo Mungu alitembea nao, inakuwaje?
Mm.
Akamwambia, sikiliza, wewe ni shujaa.
Mm.
Akasema
Eh.
mimi siwezi kuwa shujaa.
Akaweka mgomo baridi.
Soma Biblia yako, kuna mahala malaika mmoja anamwambia hivi, enenda na uwezo wako huu
Uwezo wako huu.
Eh.
ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Filisti, mikono ya Midiani.
Eh. Mm.
Kumbe kuna uwezo
Eh.
Uko ndani yake.
nilikuwa nao lakini mimi sijui.
Eh.
Hajajitambua.
Eh.
Yaani utakuwa surprise siku tukifika mbinguni, halafu unaonyeshwa ule uwezo ambao ulikuwa
Ulivyokuwa.
Ulikuwa nao.
nao ukiwa duniani katika mwili, kwamba kuna vitu utakiwa uwe na hiki, uwe
Mm. Mm.
Ndio.
na kile, uwe na kile, uwe na kile, halafu umetoka kapa,
Hey!
Eh.
umerudi umechoka.
Hey!
Choka yani.
Yaani mimi sitaki hiyo kitu, lazima
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa hiyo kitu kwa jina la Yesu.
Mungu
Oh, ya
Oh, nakataa hii hapana.
aliyokusudia kwa jina la Yesu.
nakataa kabisa hiyo yani.
Mimi nakwambia utakuwa surprise. Unafika mbinguni unashangaa yani.
Mm.
Umechoka.
Wanakwambia vipi dogo vipi?
Kama Lazaro umechakaa.
Eh.
Umeingia kwenye ufalme lakini
Unakutana pale na nani? Unakutana na mpambanaji mmoja anaitwa nani yule?
ndio.
Anaitwa Yakobo.
Eh, Yakobo.
Yakobo
Aliyekaa kwa Labani, ambaye alipambana mpaka yani akamwacha baba mkwe hivi hivi hana kitu.
Akapiga malaika.
Hana.
Kwa mchezo, yani kuna watu ambao yani akili zao zimefyatuka. Yani ameingia kwa baba mkwe, baba amemfanyia mambo ya figisu figisu, akasema nitakukomesha wewe na kuacha huna kitu.
Eh. Figisu. Nakukomesha wewe. Eh.
Jamaa aliondoka na mali zote za Labani
Eh, na wake wawili.
na watoto.
Mm.
Alafu ni watoto wote wa mzee.
Mm. Mm.
Ilibidi Labani sasa aanze kumtafuta. Sasa akakuja akamwambia, dogo vipi?
Jamaa hatari sana.
Mm.
Umekuja kuja hovyo hovyo.
Eh.
Mbona umechoka choka sana?
Wewe unajua mimi kila nikitaka kusoma nashindwa. Nakwambia sikiliza, anakusimulia kwake.
Eh. Eh.
Yaani kuna vitu tukifika mbinguni jamani, kuna watu utapewa mtu asimulie. Wewe unajua mimi sikwenda kanisani kwa sababu nilikuwa nimekosa nauli. Kuna watu anasimama ndugu yangu anasema hivi, wewe nauli?
Nauli watu wanatembea masaa.
Mimi nilikuwa sina miguu na kanisani nilikuwa naenda.
Mm. Mm.
Wewe nauli? Eti mimi ndio kuna sababu, unajua kuna excuse nyingine hutakiwi kuzisema kama una akili timamu.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa yani.
Unamkuta mtu akwambia, unajua mimi nimeshindwa kuja kanisani wiki hii kwa sababu nilikuwa sina nauli, yaani unajua maisha yangu magumu.
Mm.
Kuna watu sio tu nauli, miguu hawana, lakini wapo kanisani.
Eh. Eh, hana. Wapo kanisani.
Kabisa.
Eh.
Sasa huyo utamshinda kweli?
Hawezi kushinda.
Yaani unaweza kusimama naye mahala mkaanza kuzungumza kabisa, wewe una miguu na macho. Kuna watu kabisa unasema, unajua mimi nilikuwa sijui kusoma Biblia kwa sababu nilikuwa sijui kusoma wala kuandika.
Mpenzi wa kwako.
Kuna mtu anasema nilikuwa sina macho lakini nilijua Biblia.
Mm. Ndio.
Wewe tu unajua mimi sijasoma, kwa hiyo sasa hata Biblia sijui. Kwa hiyo siku hizi mambo yamerahisishwa.
Mm.
Una bonge la touch screen, simu nzuri tu ya si download Biblia ya maneno ya audio.
Mm. Mm. Mm.
Uanze kusikiza baada ya kusoma. Sawa, macho hayapo lakini kusikia.
Hapo sasa.
Huwezi kusikia wewe.
Mm.
Mungu hakunyimi kila kitu.
Kweli.
Kweli
Kuna kitu anakuachia ili kupitia hicho kiwe mlango wa vingine kurudi.
Amina.
kabisa yani.
Lakini kama kwa sababu tumekuwa wavivu wa kujifikirisha, tumekuwa tumekubaliana hayo, kuna vitu lazima usikubali. Sema sikubali kwa jina la Yesu.
Sikubali kwa jina la Yesu.
Gideoni alikuwa surprise. Mungu akamwambia una uwezo uko ndani yako, enenda na uwezo huu
Kabisa.
Ndio.
ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Midiani.
Israeli.
Maandiko yanasema hivi, ndipo akajibu jingine akamwambia, unajua sisi familia yetu ni maskini sana.
Ni maskini sana.
Mungu aongelee mambo ya maskini wenu, hana issue na maskini wenu wa familia.
Alafu mtoto wa mwisho. Alafu mtoto wa mwisho kwao.
Unajua mimi nisiko ni maskini sana, hivi kweli mimi nitaoa kweli mimi jamani ninaonekana maskini. Sikiliza, swala la kuoa sio swala la maskini. Kama wewe hujachumbiwa au wewe hujaoa ni issue nyingine tu. Kuna watu ni maskini lakini ana uwezo
Hauja.
Wanazaa.
wa vitu vikaenda sawa sawa. Kwa sababu hayo mambo hayo yote ni adui amekufunga kwenye eneo fulani, na amekufunga kwa sababu huna uwezo wa kutambua nini watakiwa ufanye ili utoke pale. Na ndio maana malaika Bwana alimtokea Gideoni ili ampe solution kwamba namna ya kutoka pale. Nasema hivi, hata wewe waweza kutoka pale kwa jina la Yesu.
Usiku huo huo. Amina, amina. Karabasata.
Ni kweli alikuwa anaficha ngano, ni kweli alikuwa mtoto wa mwisho, ni kweli familia maskini, lakini alikuwa na uwezo ndani, lakini uwezo umelazwa.
Ndio. Yes.
Mungu akamfundisha namna ya kuachilia uwezo ulio ndani yake. Leo kuna uwezo uachiliwe ndani yako, kuna nguvu uachiliwe ndani yako, kuna akili iachiliwe ndani yako, kuna maarifa yaachiliwe ndani yako, na utainuka tena kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Sikiliza, una uwezo wa kusimama tena na ukaenda. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Maandiko yanasema usifurahi ewe adui yangu, nijapoanguka mara saba nitainuka tena. Nataka nione wanaume na wanawake, hata kama umeanguka, hiyo kwako isiwe kikwazo ya kufanya usiinuke tena.
Yeah, kabisa ndani ya Yesu.
Simama uende mbele kwa jina la Yesu.
Yes.
Mimi kwenye maisha yangu, jambo lolote nikiliamua hivi, hata kama ningeshindwa mara 50, sitoki hapo wala sibadilishi,
Ndio.
kwa sababu nimelipima na nimejua na nimejihakikishia. Najua tu kuna mzizi hapa lazima ukatike. Sasa lazima nitafute hekima ya Mungu. Kushindwa kupo, sio kwamba hakupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Lakini lazima ujue kwamba kila linalotokea kwenye majira yake lina sababu. Inawezekana wakati wa kuonyeshwa wewe ni dhaifu mbele ya adui zako, ili uchekwe kwanza. Watu wengi hatuko tayari kuchekwa. Sio kila aliyechekwa hana nguvu.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Ni wakati wake, lazima apitie hayo. Ni saa yake, lazima apitie hayo. Lakini kama akijifunza namna ya kutenda katika huo wakati, kuna wakati mwema utakuja kwenye maisha yake, na wale waliomcheka watafunga midomo yao, hawatacheka tena.
Yes.
Wanasema tazama yule mama, tazama yule kijana, kumbe alikuwa amepaendea mahali.
Ndio, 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 ndio.
Nasema kuna mahali unapopaendea kwa jina la Yesu, kuna mahali unapopaendea kwa jina la Yesu.
Ndio. Yokorobo sakapa. Ndio.
Usivunjike moyo, usikate tamaa, hata kama umeanguka, jiamke tena, songa.
Yakanda shaba. Eh, eh, eh. Mbele.
Sinaona kwa mfano Mahanaim Healing Church, mtu akija hapa anaweza kuwabeza, akasema sasa wanao kwani siungana wengi tu wamekuja kujikalia wenyewe tu hapa.
Baada hii nzuri sana.
Na inawezekana hata huko hapa ndani, kila inapoitwa leo kuna mawazo mapya yanaingia, na si ajabu baada ya mwezi mmoja ukatoka ukaenda sehemu ya wengi. Hivyo vitu vipo. Mawazo huwezi kuyazuia kuja, lakini lazima yawe na reason, lazima uya question. Haya mawazo yanayokuja, kwa nini yanakuja? Yana maana gani? Yana mpango gani? Na ndio maana lazima uquestion kila swali ambao unaulizwa au kila jambo, question mark.
Ndio.
Lazima uweke alama ya kuuliza hapa kuna nini?
Ndio. Ndio.
Kuuliza ndiyo njia ya kupata majibu. Usikimbie maswali. Lakini vitu vinakuja taratibu. Chochote unachokiona kimekuwa kikubwa kilianza katika hali ya udogo.
Kabisa.
Na kuna vitu ambavyo lazima uviangalie kwenye kwanza. Cha kwanza, angalia neema.
Kila kinachoanza kuna neema ambayo hiyo neema ina uwezo ikakupeleka mahala fulani.
Ndio.
Cha kwanza, neema hiyo utaiona kwa kiongozi wako wa kiroho.
Mm.
Ukishagundua hivyo, na neema huwa ni maneno anayoyatamka mtu.
Mm.
Ukianza kusikia maneno anayotamka mtu kwamba mko wawili, lakini kuna maneno anayotamka azifu mko milioni 1, unajua huu ni upako wa watu milioni 1, upako wa watu milioni 70. Maana yake nini? Maana yake ni wakati, ni majira, ni saa, lakini kuna mahala tunapoelekea.
Yes. Ndio.
Usimfuate mtu kwa sababu ana kundi la watu, lakini yako maneno.
Ana neema.
Kwa sababu kuna mtu mwingine kuwa na watu kwa sababu watu wamependa hilo eneo, wamepata penda jina la huduma, au huduma hiyo ni mpya inajulikana siku nyingi, kwa hiyo hapo imekuja tu kwa sababu ina title kubwa, ina jina tayari.
Mm. Eh.
Kipya hiki wanajiuliza, hii ni nini Mahanaimu?
Mm.
Unasema Mahanaimu nini? Mahanaimu Praying Ministry. Mahanaimu ndio nini? Mdudu gani tena huyu naye? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana utaona Yesu aliposoma yale maneno. Hebu angalia ili ujue kwamba kuna neema. Yaani kuna neema ambayo unaposikia mtu akizungumza kitu utagundua kwamba huyu mtu kuna mahala anapoelekea.
Mm.
Mimi nikizungumza na mtu nikusikiliza tu hivyo, kanaweza kunielezea, unajua mimi hata sisubiri uende mbali.
Mm.
Namna utakavyonisimulia au kunielezea kwangu, nitajua kwamba huyu anaenda, huyu haendi. Sio wote wanakuja kuuliza njia anakwenda.
Mm.
Mwingine anakuja na kuenjoy tu, najua, lakini sio kama anaenda, anataka tu kuchallenge akili.
Mm. Hana mpango.
Sasa wewe kama hujui, utakuwa kila siku ni mtu wa kuelezea vitu, lakini hakuna kitu kinachotokea. Angalia ule mstari wa 20, Luka sura ya 4 mstari wa 20. Luka sura ya 4 mstari wa 20. Akakifunga kitabu akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mstari wa 22. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu sio mwana wa Yusufu?
Ya neema mwake. Mm. Neema.
Kwamba tunamfahamu huyu ni mtoto wa nyumba ya nne tu, lakini kuna vitu anaongea vimejaa neema.
Mm. Mm.
Sikiliza, Yesu alitoka kwenye familia duni, maskini. Ndugu yangu, kama kuna familia ambazo zinastaajabisha ni familia za mafundi wajenzi, familia za mafundi seremala. Unaweza kumkuta fundi seremala amechonga kitanda kizuri cha mtu, yeye kaangalia anapolala,
Alafu hivi mbao mbao tu. Mm.
utashangaa sana, unajiuliza huyu mtu mjenzi mzuri kabisa, injinia mzuri wa nyumba, anatoa magorofa hujawahi kuona, kaangalie nyumba anayokaa.
Mm. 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 Kakibanda.
Tuko najiuliza, hivi huyu yuko serious kweli?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Anataka kakibanda kana joto kaji na.
Sasa unaweza kupata picha hiyo sasa, unaweza kupata hiyo picha ya Yesu kwenye kundi la watu, wanajua kabisa kani katoto kabisa ka Yusufu hapa, nyumba ile kabisa ambayo yani walikuja kupaua juzi nyumba yangu hawa, halafu kamesimama kwenye mimbari, kuna maneno kanatoa yameenda shule, kuna maneno yanazungumza hayaendani na jinsi alivyo.
Mm. Mm.
Sikiliza nikwambie jambo moja. Kuna watu wengi sana huwa wanampima mtu kwa namna wanavyomuona amevaa, urefu wake, kimo chake, elimu yake.
Mm.
Sikiliza, mwanadamu ni tofauti na unavyomuona nje.
Kabisa.
Walikuwa wanajaji appearance yake ya nje,
Mm.
mahaba familia yake ikoje.
Mm. Mm.
Sasa huyu kama mwenyewe hajiwezi, maisha yake atatuweza sisi?
Eh. Eh.
Atatuvusha kweli sisi huyu?
Mm.
Ndio maana kama kuna kitu ambacho mimi huwa naona kuna watu wengi wanajiingiza, hususan watumishi wa Mungu.
Mm.
Watumishi wa Mungu wengi wanaanza vizuri kabisa, vizuri kabisa, yani wana Mungu, wanaomba, wanautafuta uso wa Mungu na roho wa Mungu wanamtii na anawaongoza kabisa.
Mm.
Lakini kuna mahala wanafika, wanakutana wimbi la watu, wanaambia, unajua ili mchungaji uheshimike na watu kanisani kwako, lazima uwe na gari, lazima uwe na nyumba, lazima ingalau maisha yako yaani uwe sawa, ni sawa, lakini kama sijafika pale najaribuje yani kuanza? Je, nikaibe sasa?
Hapo sasa. Eh.
Unajua usipokuwa hivyo utakuwa na watu wa aina fulani fulani.
Nikamdi. Eh.
Acha tuwe nao hawa watu wa aina fulani fulani, kwa sababu ili tupande wote kwa pamoja.
Eh, ngoja tu wabaki hao. Yes. Ndio.
Mimi hao mnaotaka si wa nini, kama wakija waje, wasipokuja achana mimi.
Mm. Eh, kabisa wakae huko mbali.
Lakini wale waliokuja, maana yake sasa nikwambie, kuhubiri injili kwa maskini inahitaji upako.
Kwa jina la Yesu. Mm. Kabisa hiyo yani.
Sikiliza, ni nguvu inahitajika, na lazima uwe na stamina.
Nguvu.
Daudi kabla hajawa tajiri, Biblia inasema alipoenda kwenye pango la Adulamu, aliendewa na watu wenye madeni, wenye uchungu mioyoni mwao, watu ambao ni maskini, hawana chochote.
Mm. Mm. Maskini.
Alafu maandiko yasema wakamfanya kuwa jemedari wao. Na nikwambie hivi, unajua kitu gani ambacho Daudi alijisikia? Alijisikia furaha ya ajabu.
Mm.
Na maandiko yasema wale wale ambao walikuwa maskini wenye uchungu, baadaye walikuja kuwa mashujaa. Nakwambia tumeitwa kutengeneza mashujaa, tumeitwa kutengeneza waliofanikiwa, tumeitwa kutengeneza matajiri.
Ndio, ndio.
Mimi naona matajiri hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Hatutegemei tajiri kutokea ng'ambo aje hapa tujenge kanisa,
Kabisa.
Kabisa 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 kabisa
Kabisa.
hatutegemei.
kabisa.
Mm.
Na mimi injili yangu ndio iko hivyo. Mimi sitegemei kabisa eti mtu eti unajua sasa ndio waje wale wenye fedha.
Eh.
Hawa wasio na pesa hawa.
Eh.
Yaani hawa ambao mnaona ni mmoja hawa.
Ndio.
Hawa ambao wamekana hawa.
Eh. Basa
Wacha Mungu wajenge, kwa sababu hawa wakiinuka watawafanikisha, watamkumbuka Bwana Mungu wao, maana ndiye aliyewapa fedha, ndiye aliyewapa kazi, ndiye aliyewapa maisha, watamtolea Bwana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sasa leta matajiri, walete matajiri hapa waje wajenge kanisa, alafu uje wakosee. Unasikia? Jengo letu tumejenga sisi.
wanakusimama. Eh, tumejenga sisi eh.
Tunatafuta mchungaji mwingine, wewe hutufai, tuweke mwingine, wewe subutu.
Mm.
Na ndio maana wale wanageuzwa, unakuta mtu yuko vizuri na anageuzwa, anahama kwenye mipango, kwenye makusudi ya kimungu, anapotea. Na nikwambie, usimama pale pale, fedha ya mtu isikutishe. Wewe ing'ama upate nguvu za Mungu tu.
Ndio. Ndio.
Nguvu za Mungu zinaweza kubadilisha maisha.
Karabababo.
Nakwambia nguvu za Mungu zikija kwenye maisha yako, hata kama leo ni maskini, kesho wewe ni tajiri.
Ndio. Amina. Naipokea hiyo kwa jina la Yesu.
Usitafute matajiri, tafuta nguvu za Mungu.
Mm. Nimeidaka hiyo ya kwangu.
Maandiko sema maneno ya neema yametoka kinywani mwa huyu bwana, lakini si mwana wa seremala huyu, huyu sio yule kapuku, yule familia yao tunaijua kabisa.
Mm. Eh.
Anatubadilishaje huyu? Eti amekuja amesema nguvu za Mungu ziko juu yake, eti afungue sisi maskini, eti atuponye sisi wagonjwa. Anawezaje huyu? Eti atutajirishe? Sikiliza, iko nguvu ya Mungu. Mimi sina nguvu ya kutajirisha wewe, lakini iko nguvu ya Mungu ukiipokea ina uwezo wa kutajirisha, kukufanikisha, kufanya biashara yako isimame na ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
Mama sekete. Hey! Ndio.
Ipo nguvu ya Mungu ikiingia popote na vunja vunja, na inageuza maskini anakuwa tajiri, inageuza mgonjwa anakuwa na afya, inageuza kiwete anakuwa anatembea, inageuza kipofu anaona, inageuza kiziwi akasikia, kwa nini iko nguvu inayotenda kazi.
Kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Ana maseketelebe. Robo shakatara bonderebo. Hey! Ah, ah.
Sikiliza,
Ndio.
amini hicho na ukitunze, hata kama huna pesa leo, pesa itakuja.
Mm.
Usiseme hivi natafuta pesa.
Mm.
Pesa haitafutwi.
Mm. Tafuta nguvu.
Pesa inatakiwa ije.
Anasema hakika wema na fadhili zake
Siri zake zitanipata.
Fuata.
zitanifuata tena siku
Eh.
Zote
zote za maisha yangu.
Za maisha.
Kumbe kuna fadhili lazima zikufuate wewe. Uzifuati fadhili, fadhili zinakufuata wewe. Wewe hufuati utajiri, utajiri unakufuata wewe. Wewe hufuati pesa, pesa inakufuata wewe. Wewe hufuati wanadamu, watu wanakufuata wewe.
Mama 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 seketerebo. Eh. Ndio.
Tafuta upako.
Ndio.
Yohana alikuwa anavaa singa za ngamia, anakula nzige na asali ya mwitu, na anakaa jangwani.
Mm.
Alikuwa anatafuta pawa.
Mm.
Alipoipata pawa, watu walitoka mjini
Eh.
Wakamfuata.
wakamfuata.
Eh, polini.
Kwa nini wanamfuata?
Ana nguvu.
Wamempata na nguvu.
Mm. Mm.
Kuna kitu unaona ndani yake, lakini amevaa singa, anakula nini?
Mm. Za ngamia. Nzige na asali.
Asali ya
Na hahitaji mumletee pizza.
Eh. Anakula nzige mbichi yani. Anakamata nzige mbichi anakata vichwa hivi anakula.
Yaani hahitaji nyie ati ndio sasa unajua sasa tumtengeneze mchungaji wetu sasa. Mtengeneze wa nini? Na tunajua sisi ndio tunamtegemezaga.
Eh.
Tunamtegemezaga.
Wataanza kulinga siku moja.
Watalinga siku moja.
Eh.
Mimi wanaambiaga, naambia sikilizeni, mimi sitegemezwi.
Eh. Eh.
Unapoona hapa nimetua, niko full gado.
Eh.
Niko kamili kamili.
Eh.
Mzee wa kunyosha.
Mimi niko kamili kamili, yaani mambo ya kunitegemeza hapa, hayo
Ndio.
Eh.
wekeni mfukoni kwanza.
Ndio.
Tupige hili jamamba kwanza.
Ndio.
Kuna mahali tutoboe mwamba.
Mm.
Tukitoboa mwamba, mimi ndio nitawakao wategemeza flow. Kwa sababu mmekuja kwa sababu ninayo maneno ya uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama nina maneno ya uzima, maana yake maneno haya nikiachilia kwenu, maana yake atafungua milango kwenye maisha yenu, na baadaye mtamshukuru Bwana.
Amina. Kabisa kabisa.
Kila mnachomshukuru Bwana sasa, mimi sina la kula.
Ndio.
Ndio. Amina.
Sasa mimi nimekuelewa mara nne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii niishie hapo. Leo mimi nikitoka kwa sababu mimi wasangaji muda. Naomba niishie hapo. Lakini malizie na neno hili.
Malizia tu kabisa mpaka
Nguvu za Mungu. Hebu sema nguvu za Mungu.
nguvu za Mungu.
Tunamwona Yesu ili aanze kazi iliyomfanya aje duniani, anatafuta nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Lakini huyu Yesu ni Mungu, ila anatafuta nguvu za Mungu. Why? Kwa nini atafute nguvu za Mungu? Nisikilize hapo sasa.
Mm. Mm.
Kwa nini tutafute nguvu za Mungu? Yesu roho yake ni Mungu, ila mwili ni mwili aliozaliwa na Mariamu, ila roho yake ni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna utawala wa rohoni na kuna utawala wa mwilini.
Ndio.
Ulimwengu wa roho wanakaa roho, wanaoperate katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili wanakaa wenye miili, ni roho lakini wenye mwili wanaoperate kwenye ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Sasa ulimwengu wa mwili alikuwa amekabidhiwa Adamu. Adamu ndiye alikuwa mtawala. Adamu akapoteza utawala. Shetani ambaye leo hii anaitwa Mungu wa dunia hii akapokea utawala.
Mm.
Maana yake anaitawala dunia. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 4, anasema na Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru yake.
Mm.
Lakini pia ukiangalia Wakorinto kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19 anasema hivi, dunia yote inakaa chini ya yule mwovu, maanake iko under control.
Mm.
Maanake yuko mwovu anaicontrol dunia hii. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili una password zake.
Mm.
Unapotaka kuoperate lazima uwe na password za kuingia kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha Yesu aliye Mungu kufunga, alikuwa anatafuta mapenzi ya baba yake, na ndio maana alipoyapata alikutana na mjaribu, maanake alikutana na mwenyeji wa ulimwengu.
Mm.
Akamuuliza, dogo,
Eh.
Wapi tena?
unaenda wapi huko?
Eh.
Umejichanganya. Na dogo, umejichanganya.
Eh,
Umeamua kuvua utukufu, umevaa huu mwili, umejichanganya.
Ameyakanyaga. Kayakanyaga. Kaingia kwenye
Wenye mwili wote ambao unaweza kuwatocha tocha ninavyotaka.
Umejivuruga. Eh. Huku umejivuruga huku.
Si maandiko yamesema? Yamesemaje? Wakati Mungu anamwambia nyoka, anamwambia hivi, mavumbi ya nchi yatakuwa chakula
Chako.
Chako.
chako. Mavumbi ya nchi ndio yametumika kutengeneza nani?
Mwili.
Mwili.
Mm.
Maana yake ndio maana shetani ana access na miili ya wanadamu,
Yetu. Mm.
sio roho.
Mm.
Ana access na miili ya wanadamu, kwa hiyo ana uwezo. Kwa hiyo tayari kwa kineno hicho, kila kilichotamkwa kwenye neno la Mungu ni sheria.
Mm.
Shetani ashika hivyo, nishaambiwa tena, wewe mwenyewe uliniambia mavumbi ya nchi chakula changu.
Mm. Mm. Eh. Eh, nitakula.
Sasa umejichanganya,
Eh.
Na umekuja kwenye mavumbi.
umekuja kwenye 18 sasa.
Eh.
Sikiliza tuzungumze.
Eh.
Akamwambia sikiliza, imeandikwa.
Mm.
Akamwambia sikiliza, kama ni mwana wa Mungu geuza haya mawe kuwa mikate. Wewe si unajeuri, geuza haya mawe kuwa mikate.
Mm. Mm.
Akafikiri Yesu ni kama wale wengine ambao walikuwa wanafikiri, lakini kumbe anaongea na mtu mwenye akili ya high class. Maana yake ana ufahamu usio wa kawaida.
Mm. Yes. Yes.
Akamwambia imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu.
Maana sata.
Maana yake mimi naweza na uhai mwingine, sio huo mwili tu.
Ndio, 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 ndio.
Sio wewe kidogo hujala tu. Na Mungu wangu nakufa, nitakufa njaa, nakufa.
Tumbo.
Sikiliza wewe, huwezi kufa na njaa.
Wengine mpaka anasema anapata vidonda vya tumbo.
Eh.
Mchungaji wangu, mimi jamani, wahi nitakufa tu jamani, jamani mchungaji, njaa imenani vidonda vya tumbo.
Eh. Eh, vidonda. Eh.
Sikiliza wenzako, sikiliza, tuna uhai wa aina mbili.
Eh. Eh.
Na maandiko yasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, maneno haya ninayowaambia ni roho tena
Mm.
Tena ni uzima.
uzima, mwili
Haufai.
Haufai kitu, haufai kitu.
haufai kitu.
Mm.
Anasema roho ndiyo inayotia nini?
Uzima.
Uzima.
Roho inatia nini?
Uzima.
Inatia uzima kwenye uzima.
Roho inatia nini? Kanisa, roho inatia nini?
Inatia uzima.
Sio pilau, sio ugali, sio ndizi, sio pizza.
Eh, sio maharage.
Pizza haitii uzima.
Sio maharage. Mm.
Anasema roho ndiyo itia nini? Uzima.
Uzima.
Yesu anamwambia mtu haishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Mm.
Na alimkuta Yesu amekuwa menge menge kwa sababu ana njaa,
Hallelujah.
Mm.
amefunga siku 40. Eti anamsaidia, kumbe anataka kumuua.
Mm. Eh, anataka kumuua.
Kuna vingine sio vinakusaidia, vinakuua.
Vinakuondoa kwenye
Ule mkate
ujikunje, ufariki dunia.
Kuna vitu nasema hivi havikusaidii, vinakuua.
Mm.
Kweli kabisa.
Kama huamini, fuatilia maisha mengi ya watu.
Ndio.
Binti hajaolewa, anakimbia kuolewa.
Hapo hapo. Ndio.
Utakuta kwenye maombi rekapa ya mandoro
Ndio.
Ekanda mana
boshatababa,
Hallelujah.
masoto boko
nipe Bwana kufanana naye,
Ndio.
shekebe.
nipe Bwana ubavu wangu, Adamu amka, Adamu,
Eh.
Ubavu wake anataka.
Adamu inuka, Adamu, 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 Adamu,
Ndio, anamwamsha
Ah, ah.
Adamu, rekapa yemete analia, unamkuta kabisa maombi anaomboleza, yani yuko rohoni masaa 24, ukimgusa yani yuko fire, yuko fire kweli kweli.
popote alipolala. Ndio. Ndio. Yuko fulu.
Ngoja Adamu amke apewe Adamu. Maombi hayupo, kanisani hayupo.
Ah. Mm.
Ukimgusa akwambia unajua niko na baby, najua baby, niko na baby wangu.
Eh, niko na baby wangu. Eh. Eh, tunabebika.
Unajua lazima nitunze ndoa, nitunze ndoa, utunze ndoa.
Mm. Tunabebika. Tunabebika.
Sasa huyo alikuja kukuua, kukutengeneza.
Mm.
Unalipata inaomba mwanaume nasema leo
Leo weekend.
Mm.
Lazima tutoke au?
lazima toka Jumapili
Mm.
Yeah.
ndio nikutoe mahali fulani.
Unajua wakati mwingine lazima
Mm.
Baba, unajua lazima nini nini kanisani.
urefresh.
Sikiliza baba.
Mm.
Kanisani kila siku utaenda ukija, tulia hapo.
Mm. Mm.
Unajua wewe ndio unataka kwa Bwana kweli?
Hamna. Huyo Shimoni huyo amemtoa.
Huyu sio wa Bwana.
Mm.
Sio kabisa huyo.
Amenizuia kwenda kwenye maombi, kwenda mkesha.
Eh.
Yaani nimpate kwa mkesha, anizuie kwenda mkesha.
Eh, kamtoa Shimoni huyo.
Hicho kitu hicho hakiwezekani ise. Lakini maana yake nini? Sio kila unachopata kinakuja kuleta uhai kwako.
Kabisa.
Kinakuja kuondoa uhai kwako. Kuna vingine vikija kwako, kuna vitu vinaondoka.
Mm. Mm. Kabisa.
Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Huyo binti ambaye hajaolewa amesikia hiyo.
Kama kwa maana nyingine, sibabaishwe na chakula cha duniani.
Eh, kabisa.
Mimi sio staili yenu, Sio ukiona tu vitu hapo unachanganyikiwa.
Mm. Na vurugu.
Ukiona tu mama jirani,
Asione kuku.
Eh.
mama jirani yako amenunua kitenge kipya.
Miguu inakosa ushirika.
Mume wangu na nimeshere kabisa yani.
Eh.
Eh.
Hivi mume wangu wewe unanipenda kweli?
Hivyo
Eh.
Yaani kabisa kweli mume wangu unanipenda kweli?
ni
Yaani angalia nguo ile ya mwaka jana mpaka leo tunayo ile ile. Wewe sikiliza.
Eh. Mpaka imepauka
Usianze kutafuta ugomvi usio na maana.
kabisa.
Huo ni ugomvi. Lakini
Mm.
ndio.
nini kitu cha kufanya useme hayo? Kuna kitu umeona.
Eh, ameona.
Alafu sasa ulivyokuwa akili yako haiko sawa, unasema mbona mama jirani, mbona mama fulani, mama fulani ndio nimemuoa, kwani yeye ndio yeye ndio wewe?
Eh. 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 Eh.
Sasa mama fulani si mama fulani tu. Eti kwa kusema hicho eti atamconvince mumeo.
Nyosha baba hapo hapo.
Mm.
Mm.
Achana mambo hayo. Maana yake nini? Maana yake lazima ujue nini ambacho wataka na nini ambacho la kufanya. Ndio maana kuna vitu vingine haupati kwa sababu unamwendea Mungu, anaambia Mungu nibariki gari kama mama fulani. Mbona wengine hawajaokawa na magari? Mungu hakupi kwa staili hiyo. Hamisha maombi sio ya kuomba. Mungu angalia kabisa, kuna watu kabisa hawakuombi, hawakuabudu kabisa, lakini Mungu umewapa.
Mm.
Sikiliza wewe, una uhakika Mungu aliwapa?
Inaweza kuwa wamejipa wale. Mm.
No, naomba Mungu unipe. Mungu anakupa kwa utukufu.
Yes. Amen.
Na kuna wakati mwingine Mungu sio lazima mwambie akupe, huwa anakupa kwa sababu anajua lazima wa kupata upo.
Yes! Ndio. Wengine wamejipa. Mm.
Sio unatafuta vitu wewe mwenyewe tu vinavyoharibika, afu baadaye unaambia Mungu angalia kimeharibika, hatujuani. Mambo ya kitu ni wewe na wewe na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mbona Yesu, hatua ya pili, shetani anamjaribu, anampandisha juu ya kilima, anamwonyesha miliki za ulimwengu, utajiri na mali.
Eh, kwa dakika moja.
Anamwambia hivi, haya yote yako mkononi mwangu na mimi nakupa yote kama nitakavyo. Ila sharti moja tu, lazima upige goti.
Mm. Eh, piga goti hapa kwanza. Eh, sujudu.
Huo ni mwili, ni vitu vya mwilini.
Eh.
Yesu anashinda jaribu la chakula, anashinda jaribu la mali.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Lakini jaribu la tatu ambalo Yesu anakutana nalo katika mwili, anaambiwa hivi, jitupe chini, atakuagizia malaika zake
Watumishi wa Mungu hapa mnaanguka. Mm. Malaika.
Ana kodi mpaka.
ili wakufanyaje?
Mm. Wako.
Wakuokote, wasiuache mguu wako ujikwae.
Mm.
Hivi unajua kama kuna dhambi kubwa na dhambi nyingi zinafanyika, huwa zinafanyika na kodi hii. Ndio maana mtu anaweza kufanya kila akasema sitaomba msamaha.
Eh.
Mm.
Ni kodi hiyo.
Eh.
Yaani shetani anamwambia msijitupe.
Eh, jitupe.
Imeandikwa.
Eh.
Na wasamehe elfu mara elfu.
Imeandikwa Mungu ni wa eh.
Eh, elfu maelfu. Elfu elfu.
Simeandikwa.
Mm.
Eh. Hey.
Simeandikwa.
Elfu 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 hizo.
Watoto wangu wadogo msitende dhambi. Lakini mkitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanisho dhambi zetu tu, wala sisi tunazo wote.
Mm.
Kwa hiyo fanya steli, kuna loophole hapo ya kufanyaje, ya kusamehewa.
Eh, eh.
Kuna mkuta mtu kabisa ana uwezo wa kuweza kuepuka hicho kitu, lakini kwa sababu ya hiyo kodi unamkuta mtu anafanya sasa, nitatubu baadaye.
Tatu baadaye.
Shetani ndicho vitu ambavyo wanavitumia kwenye maisha ya watu, na lengo lake ni kunyima password ya cooperate katika mwili.
Mm.
Ndugu yangu, sisi wanadamu tuna power isiyo ya kawaida, ila iko rohoni.
Kabisa.
Ndio maana unaweza kuota ndoto, unaota ndoto umefanikiwa kweli, unaota ndoto una nguvu kwenye ndoto, unawapiga watu, lakini kwenye maisha ya kawaida, maisha haya ya kawaida kabisa haya, hamna kitu,
Mm. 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 Kapuku. Eh, kapuku. Mm.
ila rohoni ukiota ndoto zako nzuri tu, maisha ya reality hamna kitu. Maana yake upenyo wa kuja kwenye mwili haupo, kwa sababu tayari kuna vitu shetani ameweka nanga.
Piga mtu hivi na nakunja hivi na mkono mmoja.
Kwa hiyo Yesu haya yote aliyashinda. Lengo la kushinda awe mtawala kwenye mwili. Ndio maana sema mamlaka yote mbinguni na duniani imepewa. Lazima tupewe mamlaka mbinguni na tupewe mamlaka duniani.
Na duniani kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema lolote utakalolifunga mbinguni na duniani
Rapo santo.
Pia nimefungwa.
imefungwa. Mbinguni rohoni. Je, mwilini ambako ni duniani umefunga wewe? Unayo power ya kufunga? Huna. Kwa nini hauna power ya kufunga? Huna nguvu za mwili.
Mm.
Na nguvu za mwili haziji tu hivi hivi. Tunamuona Yesu cha kwanza anafunga, cha pili anashinda jaribu la chakula.
Cha tatu, anashindwa majaribu na mali. Maana yake anaabudu Jehova, haabudu kitu kingine.
Mm. Mm.
Hivi unajua mali zimewafanya watu waabudu kisicho Mungu?
Ndio.
Kuna watu wanaabudu kisicho Mungu kwa sababu ya mali, lakini bila kujua.
Kabisa.
Wakati mwingine hujui, unajikuta leo kumbe unasherehekea naye Mungu, lazima, lazima, kumbe unamwabudu joka wewe bila kujua, na tayari unakosa ile power ya cooperate katika ishu zako. Kwa unajikuta wewe una vitu vingi kwenye mwili, maisha yako umeshindwa cooperate hata kimoja. Kwa nini? Huna power. Maandiko yanasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kumbe hata kuwa shahidi pia wanahitaji kuwa na nguvu.
Mm.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa 29, utaona anaongelea kwa habari ya watu walioenda wakakusanya kanisa, wakaanza kuhojiana, wakamwomba Bwana. Maandiko yasema wakaomba mahala pale, wakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Ina maana na kunena neno la Mungu kwa ujasiri inahitaji nguvu.
Nguvu. Sio nguvu za ugali.
Kwa hiyo maisha ya nguvu ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Tunazipataje nguvu za Mungu? Yako mambo mengi sana ambayo yatafanya wewe upate nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako, lakini kuna vitu kwenye mwili lazima vikuachie ili uzipate hizo nguvu za Mungu. Cha kwanza, kutimiza haki yote. Yale mambo ambayo watakiwa kuyafanya kama Mungu ametaka uyafanye, yafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya watu, lakini yafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili yakupe hatua nyingine.
Amen.
Mm.
Lakini kingine, lazima ufunge na kuomba kuutafuta uso wa Mungu.
Kabisa.
Lakini pia kingine, lazima ushinde ulimwengu huu na jaribu na majaribu yako na roho ya dunia. Iko roho yetu, roho ya dunia.
Mm.
Lazima uishinde hiyo. Usipoishinda huwezi kuoperate kwenye ulimwengu huu.
Kabisa.
Lakini tunaona maandiko yanasema Roho wa Mungu alishuka siku ya Pentecost, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Roho wa Mungu anapokuja juu yetu anaachilia nguvu kwenye maisha yetu. Na ndio maana kama wewe umejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, ishi naye vizuri.
Mm.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ana ufahamu, ana akili, ana kila kitu. Kuna wakati analia, anahuzunika. Kuna wakati mwingine anahitaji mahusiano, relationship na wewe. Mahusiano yako na yeye yakoje? Unakuwa na mahusiano na yeye tu ukiwa una shida zako au hata huna shida. Kuna mahali ushamwambia Roho Mtakatifu nakupenda, unamkaribisha. Hebu jaribu kutengeneza mazingira yako. Ndio maana kwenye Biblia kuna mwanafunzi mmoja wa Yesu anaitwa Paulo. Alikuwa ana uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu na Mungu alimtumia kwa viwango vya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Na Roho Mtakatifu ndio mafuta ya Mungu yanayotakiwa kuwa juu ya maisha yetu, yanayofungua milango, yanayofanya usionewe. Ndio maana Daudi alipopakwa mafuta, wana wa uovu hawajamuonea. Maana yake nguvu za Mungu zikiwa juu yako hauonewi.
Amen.
Mm.
Chochote utakachofanya kitafanikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie
Naomba unisaidie
siku hii ya leo, kwa damu ya Yesu.
siku hii ya leo,
kwa damu ya Yesu.
Ninakujia wewe mwenye kuianzisha imani
Ninakujia wewe mwenye kuianzisha imani
na mwenye kuitimiza imani yangu katika jina la Yesu.
na mwenye kuitimiza imani yangu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unijenge kwa namna ulivyokusudia,
Roho Mtakatifu, naomba unijenge kwa namna ulivyokusudia,
sawasawa na makusudi yako.
sawasawa na makusudi yako.
Niko tayari kubadilishwa, niko tayari kutengenezwa, niko tayari kufinyangwa, niko tayari niwe vile mbingu inavyotaka niwe.
Niko tayari kubadilishwa, niko tayari kutengenezwa, niko tayari kufinyangwa, niko tayari niwe vile mbingu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Naomba kila mmoja usimame sasa. Naomba kila mmoja usimame. Tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndio chanzo cha nguvu, chanzo cha hekima, chanzo cha maarifa, chanzo cha kila jambo lililo jema.
Mm. Ndio. Mm.
Nataka tuimbe wimbo huu, sijui kama unaufahamu, lakini ni wimbo ambao unafahamika vizuri tu, sio mgumu. Nijaze Roho Mtakatifu, Niweke karibu na
Weke karibu nawe,
nirejeshe.
furaha ya wokovu.
Tunafahamu eh? Vizuri. Basi naomba sasa tufungua moyo wako, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji, kwa sababu bila yeye huwezi.
Hamna uwezo.
Ndio maana Yesu hakuweza kwenda bila Roho Mtakatifu, ingawa ni Mungu, na hata alipoondoka alimwacha Roho Mtakatifu kwa sababu anajua bila yeye hatuwezi.
Ndio. Tuwezi kitu.
Alijua wanafunzi hawataweza kufanya lolote, ingawa na maarifa wamefundishwa miaka 3, lakini wasingeweza kwenda bila Roho Mtakatifu. Hata sisi hatuwezi kwenda. Hata utamwona Musa alimwambia Mungu, bila uwepo wako usinitoe kutoka hapa, kwa sababu siwezi kwenda bila wewe. Kule nitatofautishwaje kama usipoenda pamoja na mimi? Niamini kwamba Mungu Roho Mtakatifu ndiye kila kitu. Haleluya.
Amen.
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke
Roho Mtakatifu niweke
karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu.
wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Baba, nafsi yangu ya unijaze,
nijaze
Roho
Mtakatifu,
niweke
niweke karibu nawe,
ewe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi
roho yangu ya kutamani,
Hallelujah.
nafsi yangu
Yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu, roho yangu yaona kiu, nafsi yangu yaona amani, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba leo uniimarishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, naomba leo uniimarishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, nipake mafuta siku hii ya leo, ili unitenge na vitu viovu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipake mafuta siku hii ya leo, ili unitenge na vitu viovu katika jina la Yesu.
Wezesha nafsi yangu, wezesha roho yangu, ili kwamba nitumike katika majukumu yangu kwa kiwango cha juu katika jina la Yesu.
Wezesha nafsi yangu, wezesha roho yangu, ili kwamba nitumike katika majukumu yangu kwa kiwango cha juu katika jina.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, nijaze na nguvu zako, nijaze na uwepo wako, nijaze na uwezo wako, nipake mafuta leo.
Roho Mtakatifu, nijaze na nguvu zako, nijaze na uwepo wako, nijaze na uwezo wako, nipake mafuta leo.
Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana yeye amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana yeye amenitia mafuta
Nitie mafuta leo Bwana, kwa mafuta hayo nitimize majukumu yangu ya kibiashara, maana ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu huuteka.
nitie mafuta leo kwa mafuta hayo nitimize majukumu yangu ya kibiashara, unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu nipe nguvu Bwana za kuteka mali, za kupata fedha.
Nipe nguvu Bwana za kuteka mali, za kupata fedha. Nipe nguvu Bwana ya kuteka kila ambalo linanihusu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nipe nguvu Bwana ya kuteka kila ambalo linanihusu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu muombe Mungu sasa, fungua kinywa chako, mwambie Bwana akupe nguvu, akurejeshee nguvu. Kuna wale walikuwa na nguvu lakini zimepotea, muombe akurejeshee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusihi Bwana kwa rehema zako na kwa huruma zako. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii tena ya leo ambayo umezungumza nasi kwa habari ya nguvu za Mungu. Ninaomba Bwana juu ya watoto hawa wa kike na wa kiume, wajaze nguvu zako, wajaze uwezo wako, wajaze nguvu zako. Yesu hakuweza kwenda bila nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu hakuweza kusimama bila za Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata wale 120, wale 112, 122 hawakuweza kwenda bila nguvu zako. Uliambia msiondoke humu mjini mpaka mvike uwezo utakao juu. Tuvike Bwana uweza wako, tuvike Bwana uwezo katika kutamka, tuvike uwezo katika kuamua, tuvike uwezo katika kutenda, katika jina la Yesu Kristo. Tuko Bwana mbele zako siku ya leo, tupake uweza, tupe upako, tupe nguvu Bwana katika jina la Yesu. Tupake mafuta kama vile Daudi amesema ya kwamba ameinua pembe yangu kama pembe ya nyati, amenipaka mafuta mabichi, wana wa uovu hawatanionea. Wapake mafuta mabichi e Bwana, wapake mafuta mabichi e Bwana. Kuna watu wa biashara lakini hawana nguvu ya kuanza biashara, wapake mafuta mabichi e Bwana. Kuna watu wana mitaji lakini hawaoni biashara ya kufanya, wapake mafuta e Bwana. Kuna wengine Bwana wana vipawa lakini wameshindwa kuanza majukumu yao Bwana, wapake mafuta mabichi e Bwana, wapake mafuta mabichi e Bwana. Dhihirisha uwezo ndani yao, dhihirisha nguvu iliyo ndani yao, kama vile Gideoni wakamwambia aende kwa uwezo ule alionao. Kuna watu tuna uwezo ndani yetu, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa, tuna uwezo wa kufanya yasiyowezekana, tuna uwezo wa kufanya yasiyofikirika, lakini tumegandamizwa, tumeshikiliwa, tumekosa nguvu ya kuzaa. Maana watoto wako karibu na kuzaliwa, lakini hatuna nguvu za kuwazaa. Tunasema Bwana, maana kuwa fursa nyingi, lakini hatuna nguvu za kuanza. Achilia nguvu zako Bwana juu ya watoto wako, achilia nguvu za upako wa Roho Mtakatifu, achilia nguvu za upako wa Roho Mtakatifu, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, achilia nguvu ndani yao Bwana kwa damu ya Mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwanakondoo, weka nguvu ya kifedha, weka nguvu ya maamuzi, weka nguvu ya biashara, weka nguvu ya kufanya makubwa, weka nguvu ndani yake ya kujenga nyumba, weka nguvu ya kununua kiwanja, weka nguvu ya kufanya biashara katika jina la Yesu Kristo. Weka nguvu ndani yetu Bwana, nguvu ya kwenda zaidi, nguvu ya kutenda zaidi, nguvu ya kubadilisha mji, nguvu ya kubadilisha kila hali zetu kwa damu ya Mwanakondoo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo tuko pakapayemandebeshata. Tunakutumaini Bwana, tunakuamini Bwana, peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako Bwana unaweza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye uwezo kama wako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa neema yako, sante Bwana kwa rehema zako, sante Bwana kwa upako wako, sante Bwana kwa maarifa haya, asante Bwana kwa maana maarifa hutangulia, nguvu hufuata. Achilia nguvu ndani yetu e Bwana, huisha maisha yetu tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Huisha maisha yetu, huisha Bwana, huisha Bwana, huisha Bwana kila kilichokata tamaa.
Iwe tena, wainue tena Bwana, watengeneze tena Bwana, wasaidie tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya siku hii na neema yako. Mpigie Bwana Yesu makofi, ongeza makofi.